Yae.
Jamani, wajua mgomo bado unaendelea, usijisahaulishe kwamba umesahau.
Eh, si ni siku ya tatu tunahesabu
Siku ya tatu mgomo unaendelea.
mgomo wa maafisa wa afya, tuseme hivyo tu.
Hebu nikuulize, Rais Uhuru Kenyatta yuko wapi?
Uliza.
I think it's about time uniambie.
State House.
Rais Uhuru Kenyatta yuko wapi?
The last time niliona akiingia State House, vile alitoka Bomas kwa ile kongamano la vijana, nikiteremka hapa chini niliona kuna jamu, nikajua tu ni rais anapita.
Ako State House.
Okay, the last time I know alikuwa State House.
Anajua kwamba kuna mgomo wa wahudumu wa afya katika taifa letu?
Rais anajua, anajua.
Uko uhakika? Ah, sidhani anajua. Ni kama hajapokezwa ripoti ya tena.
Rais anajua. Hata tumeamka leo asubuhi, tuko hapa tunazungumzia mgomo wa wahudumu wa afya.
Rais anajua kuna mgomo unaendelea na kwamba madaktari pamoja na Wakenya wa kawaida wanazidi kupoteza maisha yao.
Rais anajua, Melody.
Are you sure?
Unatuuliza aje? Rais anajua.
Kwa sababu hata sasa sitaki kuzungumza na Waziri Kagwe. Wacha tuzungumze na baba mwenye nyumba. Ateni kama uko kwa nyumba, alafu unasikia mtoto analia. Unasikia mtoto analia kabisa na wewe ni baba. Na haujali, utafanyaje?
Kuna baba wengine mtoto akilia na mama yake yuko, si mama yake yuko, hawashughuliki.
Ah. Huh?
Na kama analia maziwa,
Hata akilia sana, hautaambia, utauliza mama mtoto analia nini? Amelia ndio. We ni baba na mama yuko. Hautauliza mama mtoto analia nini?
Melody, acha nikwambie, hakuna kitu ambacho rais hukosa kujua.
Eh.
Manake kuanzia kwa sub chief, chief, ikuje county commissioner, iende iende iende. Rais akiamka ako na brief.
Kwa hivyo mgomo unavyoendelea hivi, uko sure anajua?
Vile watu wamelala hii Kenya, rais ana brief. Nchina. Kama unaona hajui, unaona hapa State House sisi ni hapa. Toka tu kama unaenda jogging, ukifika gate sema hello.
Nitoe kadi yangu sasa, mimi ni Melody Sinzore mtangazaji, naomba kuonana na rais.
Rais yuko. Chunga.
Because
Unataka rais aseme, azungumzie hili,
Sio kuzungumzia, atoe action, a call for action, aseme kitu na kitekelezwe immediately, aseme kitu ambacho kitasitisha huu mgomo, kitu ambacho kitasaidia Wakenya.
aseme kitu ama?
Azungumze kitu na aseme kwamba this is the direction we are taking as a country.
Zamani Radio Citizen tulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Je, uko wapi? So tutauliza, wewe unaweza uliza rais, uko wapi?
Rais Uhuru Kenyatta, je, uko wapi?
Basi amesikia.
It's not fair.